Imagine mwanaume amekatwa. Wangu wa nguvu, karibuni sana. Oh my God guys, umeona hiyo video ina trend, like watu wamekuwa wanyama, watu hawana huruma. I don't know where we are heading to. Guys, oh my goodness, watu wangu, mi kwa hii dunia sijawahi ona kitu kama hiyo. Yaani nakujanga kila siku nawaambia sijawahi ona kitu kama hiyo, cause nakuanga nimefikiria yani yenye nimeona imefika mwisho. But it's like the world is just telling me, hold on Lucy, hakuna kitu umeona. Oh God. Yani tunasikianga story, sijui fulani wa fulani amefanyiwa, fulani wa fulani amefanyiwa. Let me tell you guys, saizi niko na video ya mwanaume kai, watu woi, si mtu tu, mtu mkikosana, siwache mtoto wa wenyewe aende na we uende zako, instead ya kufanyia mtu unyama unyama. Kai, acheni niwaambie watu wangu, dunia haina huruma. Woi, those people we call our friends, those people we eat together, those people who we are dating, sijui tunaenda wapi. Kai, acheni niwaambie, usherati mahali imefikisha watu, usherati. Imagine mwanaume amekatwa sehemu nyeti, yani krrr, na kuwekwa chini yote, yani amekatwa akabaki flat, hakuna kitu imeachwa, yani amekatwa mti, boro yote imekatwa, makagari zote zimekatwa, hakuna kitu imebaki hapo, like huwa na kuwekwa chini. Kai. Oh my God, what am I saying? Kai. Kai, aki watu si hawana huruma. Mungu wangu. Aki simuache tu mtoto wa wenyewe aende zake. Hata kama amekucheat. Huyo sio wa kwanza, watu kila siku wana cheat each and every day. People are cheating. Instead ya kufanyia mtoto wenyewe unyama kama huyo. Imagine umwa, alafu amekatwa hapa. Amekatwa hapa. Ni hapa hivi. Amekatwa hapa hivi. Kutoka hapa mpaka hapa. Iko hivi. Na let me tell you guys, hiyo video mwanaume bado hajakufa. Bado ana breathe. Kai. Hata daktari wana kai. Daktari wako na nguvu, let me tell you my friend. Daktari wako na nguvu cause me mtu kama huo sasa nikiletewa mi kwanza nitatoroka. Nitatoroka niende nikalilie bali. Acheni niwaambie hiyo video imefanya nilie. You know, even I can't cry. Hiyo video niliona kitu saa 5. But nimeshida tu nikisema I will talk about this. But nasikia tu, yani I'm not okay guys. Nakwambia kai, wamemfanyia unyama. Imagine mwanaume ana breathe. We unaona hii mdomo inaenda hivi, hii part inateremka hivi na kichwa inaenda hivi akibreathe. Daktari anajaribu kumrudisha hivi mpaka anashindwa atafanya nini. Kai. Jehova Ngai. Sasa mbona watu wafanye hivyo? For sure. Mbona mwanaume wa mtu afanyiwe hivyo? Mimi nasemanga si achwe tu aende. Ama kuna sheria, mtu atafute huu mtu ashikwe instead ya kufanyia mtu unyama kama huo. Lakini mwenye amemfanyia, acheni niwaambie, wenye wamemfanyia kitendo kama hii hawakuwa wanamfanyia wamwache akiwa hai, hapana, walikuwa wanamumaliza. And let me tell you guys, duru zinanifikia kuwa huyu kijana alikuwa Saudi Arabia, amekuwa akifanya kazi pale Saudi Arabia.
Na amefanyiwa hivyo na makemboi. Wasichana wenye wanaendanga kufanya kazi Saudi Arabia alafu wanatoroka kwa contract, wanatoroka, mtu anatoroka kwa mwajiri wako, wanaenda huko nje, au ndio wamemfanyia huo unyama. Ati huu kijana alikuwa na date wasichana kama 10. Hao wasichana wakashikana wote wakamfanyia hivyo. Imagine wamemkata. Yaani makagari iko hapa chini, mwili iko hapa. Ai, jamani. For sure watu hawana huruma. Mbona haki watu hawana huruma haki. It's really really sad. Aki wanaume. Wanaume wenye mnapenda kucheat, because wanaume ni wengi wenye wanacheat kuliko wanawake. Najua pia wanawake wanacheat, but wanaume ni wengi. Tafadhalini, acheni kucheat. Huyu mwanaume anaenda na wanawake 10. Hata kama Saudi Arabia tuseme wanaume ni wadogo huko, because nasikianga wanaume ni wadogo kuliko wanawake wenye wako huko. Chukua msichana mmoja umpende. Kama una bibi Kenya umfanye bibi yako. But si kwenda na kila msichana. Hakuna kitu iko na wivu kama mapenzi. For sure love is jealousy. Mtu atafanya kitu mbaya maybe na bila kujua, lakini sasa si kitu poa cause ni watu wameshikana wakamfanyia hivi. Wasichana wameshikana wakasema sasa tutakukomesha. Hiyo kitu yenye ulikuwa unatombana nayo, sijui sasa utakuwa unatombana na nini. Imagine wakamkata shwi yote na kuweka chini. Makemboi. Yani tumekuwa tukiimba, hakuna siku yenye inaisha bila kusema Kemboi amefanya, Kemboi amefanya, Kemboi. Kwani hao watu wamekuwa nini? Kemboi na Darara wamekuwa nini? Ama ndio wamekuwa wengi sana kuliko Saudi Arabia yote? Yani Kemboi ndio wengi sana huko. It's really really sad. For sure it's sad. Mbona haki? For sure. Kijana wa watu. Sasa imagine, mi nasema unajua mwenye sasa huu kijana unaujua hata haezi survive. For sure haezi survive. Mi sijaona amekufa, but huo kijana venye nimemuona kusurvive kwake ni 0%. Haezi survive. Vyenye nimemwangalia hivi nikaona kusurvive kwake, cause hapa amekatwa mpaka hapa, imefika hapa na ingine imefika hapa hivi. Unaona? Na hii yote huku chini makagari yote hakuna kitu. Let me tell you guys. Hey, mambo yenye watu wanafanya, akitafadhalini. Acheni tukue na huruma. God is love. God is love. Mtu akikufanyia kitendo, achana na yeye. Mungu atakulipishia. Usilipishe. Mungu atakulipishia. Imagine kufanyia mtoto wa watu hivi, familia yake yenye imebaki. Wamebaki sasa wakilia mtoto wetu. Why now? Kai. Watu wangu, acheni tupatane mahali tunapatananga. Na hiyo video kwanza mimi nitawauliza huko, nitaandika niwaulize. Tuseme unajua saizi tuko na watu 155. Zikifika 50 watu wenye watakubali niweke hiyo video huko nitaiweka. Kwa si kitu poa. Si kitu poa. Na kama unataka niweke huko uende ukaone, just comment hapo chini useme hi. At least nikiona kuna watu wengi wenye wako interested kuona, nitaiweka. Huko tunapatananga. Siwezi taka kusema kuambia watu ni nini, but Passive TV. Passive TV huko tunaekanga vitu chafu. Sawa? Sawa. So guys, yani si kitu poa. Yani si kitu poa. Ai, lakini kama tuliona ile ya chula, najua pia hiyo mtaona. Mtaona. So kama mnaitaka just semeni hapo chini nitaiweka. Sawa? But let me tell you guys, it's sad. It's sad. Watu wamekuwa wanyama. Each and every time Pray for your family, cover your family with the blood of Jesus Christ. Cause mahali tunaelekea, dunia haiko mahali pazuri, watu wangu. Hatuko mahali pazuri. We acheni niachie hapo. Cause sasa kijana wa wenyewe makagare hana makagare, imekatwa ikawekwa chini. Yaani mwenye alikuwa au nakwambia hao wasichana si walikuwa wamekasirika. Yaani wamesema hutawahi tombana tena. Hutawahi tombana, it's the last time for you tukukulana. Wakamkata yote. Sad, sad. But sasa mi nitafanya nini? Nitafanya nini sasa? But watu wangu, mtu akifanya kitu, it's good to think twice. It's good to think twice. Yeah, because hiyo ni kitendo yenye si poa hata kidogo. So guys, kindly subscribe. Nawapenda sana. Tupatane huko tunapatananga. Bye bye and take